Baada ya mbunge wa jimbo la Ngorongoro Emmanuel Oleshangai kudaiwa kukamatwa na jeshi la polisi mkoani Arusha kwa madai ya kuhusika kwenye tukio la kushambuliwa kwa waandishi wa habari katika kijiji cha Enduleni, wakili wake Dennis Moses amezungumza na kusema kwamba hadi hivi sasa wamezunguka kwenye vituo vya polisi lakini hajulikani alipo.
Naitwa Dennis Moses, ni wakili. Ambacho naweza nikaeleza ni kwamba hali halisi ambayo inaendelea, tunakumbuka kwamba wateja wetu wananchi zaidi ya 35 wa Ngorongoro ambao wamekamatwa tangu tarehe 17 mwezi huu najulikana hadi leo, wengine kwamba wako Karatu, wengine wako sehemu zingine ambao mpaka leo hawajulikani walipo. Na mmoja ya watu hawa pia kuna mbunge wa Ngorongoro ambayo yeye baada ya malalamiko yale ambayo tuliona kwamba amelalamika kwamba anatishiwa na familia yake pia inatishiwa, basi akawa amepiga simu kwa polisi na aliweza kuja hadi Arusha na aliambiwa kwamba ataenda kuhojiwa Karatu. Sasa wakati yuko njiani kurudi, alipofika Rhotia aliweza kuzuiliwa na kukamatwa na kupelekwa polisi Karatu na kuhojiwa, lakini alinyimwa dhamana kwa maelezo ya polisi kwamba atapata dhamana kesho, yaani leo. Kilichotokea ni kwamba mteja wetu mbunge wa Ngorongoro amesafirishwa usiku. Tulikuta kule kwenye kituo cha polisi hayupo, mawakili walienda wengi tu, na kulikuwa na tetesi kwamba aliletwa Arusha, lakini mpaka sasa hivi hatujui mahali ambapo mteja wetu alipelekwa pamoja na watu wengine wengi kwa wingi ambao mpaka sasa hivi kuna watu wengi wanaendelea kushikiliwa na hawakupewa dhamana mpaka leo. Alikuwa na mawakili wengine sita, kwa sababu kulikuwa na magari mengi yalikuwa yanaongozana sasa kwenda kwenye mahojiano, lakini pia kushughulikia kutafuta hii dhamana kwa ajili ya wale watu wengine ambao wanashikiliwa 35. Lakini alipofika Rhotia, alipokamatwa basi alipelekwa na alikuwepo wakili mmoja tu katika mahojiano. Lakini cha kusikitisha sana ni kwamba kitendo cha kusafirishwa usiku na kupelekwa kusikojulikana bila taarifa ya ndugu na mawakili wake. Kwa madai ambayo polisi jana wamesema, wanasema ni ile waandishi wa habari ambao tulisikia kwamba wanasema kwamba wanadaiwa kupigwa Ngorongoro. Kwa hiyo kama ni hiyo, nadhani ni kesi ambayo ina dhamana na sheria inasema kwamba mtu anapokuwa anakamatwa apewe dhamana ya polisi, na kama polisi hawezi kumpa dhamana ndani ya masaa 24 basi apelekwe mahakamani. Lakini cha kusikitisha mpaka leo watu walioshikiliwa tangu tarehe 17 mpaka leo wameendelea kushikiliwa bila mawakili wao na ndugu kujua walipo. Lakini hata pia mbunge sasa masaa 24 yanaelekea sasa kwenda kuisha na hajapelekwa mahakamani. Kwa hiyo kama mawakili tunajipanga sasa kupeleka maombi yale ya habeas corpus ili kuiambia mahakama iambie polisi wamlete mahakamani. Jambo la kuwahoji watu wa Ngorongoro katika wilaya ya Karatu ni jambo ambalo linashangaza kwa kweli. Na baada ya mbunge wa Ngorongoro kuja Arusha na kuambiwa kwamba ataenda kuhojiwa Karatu, ni kwamba kwa madai ya rasio ni kwamba ofisi na ya polisi Ngorongoro amehamia Karatu. Kwa hiyo badala ya kwenda Loliondo, basi wale polisi watakuwa wanafanya kazi zao Karatu. Ni jambo la ajabu, lakini ndio limetokea hivyo. Sisi tunafahamu kwamba kila sehemu huwa ina mamlaka na utawala wake, mamlaka yake. Tunajua kwamba makao makuu ya polisi yapo Loliondo, makao makuu ya polisi kwa maana ya wilaya ya Ngorongoro yapo Loliondo, na tungetegemea basi kama wangehojiwa katika wilaya yao basi wangehojiwa Loliondo. Ofisi ya mamlaka hifadhi yako na wanaofanya operation Ngorongoro kule Endulen sio polisi peke yao, wanaofanya operation wapo pia Rangers wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ambao kimsingi hawana mamlaka ya ukamataji, lakini wanafanya hiyo kazi, na ndio maana wameweza kupeleka watu katika maeneo mbalimbali bila hata kuzingatia ile nani ya kipolisi.
Hata hivyo tunaona siku hizi imekuwa ni desturi ya kuwapeleka tu watu katika sehemu ambazo sio sehemu alizoshikiliwa. Tuliona juzi kwa Dr. Slaa amekamatwa Dar es Salaam akapelekwa Mbeya. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona siku hizi inaendelea katika nchi hii. Kwa kweli ni kitu cha kushangaza kwa sababu mbunge ameitikia wito akiwa aliposema amewasiliana na polisi, na aliitikia wito hadi kwa RCO Arusha, na aliambiwa utahojiwa Karatu, aligeuza gari lake kwenda Karatu. Lakini kwa nini wamkamate kabla hajafika? Na pia ni mbunge, ni mtu ambaye anaheshimika, anaaminika kwamba hawezi kukimbia, na ndio maana ameweza kwenda polisi, ambayo nadhani kwa namna moja ama nyingine, nadhani kuna namna moja ambapo nadhani huu utaratibu wa haki jinai unakiukwa sana. Mtu ametoka hospitali anatumia madawa ya TB amekamatwa. Kuna wazee wamekutwa tu wamekamatwa. Kuna watoto wamekamatwa machungani, mtoto anakutwa machungani amekamatwa. Kwa hiyo ni aina fulani ambayo hatuwezi tukasema kuna utawala wa sheria unaozingatia mfumo mzima wa utoaji haki. Ni wamfanya tu operation inayofanyika kwa kweli haistahili na ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu.
Taarifa hii imeandaliwa na Godfrey Thomas Ng'omba, mimi ni Matias Mloli.